Usiogope, ombi lako limekubaliwa.
Mganga. Mganga, mbona ghafla hivi?
Nimepita hapa kwa dharura, na dharura yenyewe ni ya nataka unihifadhie huu mzigo wangu, nitaupitia.
Mzigo ndo msukule.
Usiogope, hatamuona mtu yoyote zaidi yako.
We kijana, we kijana, we kijana, wewe sina kuonaga unahudhuria kanisani.
Ndio mama mchungaji.
Kwa nini umelala hapa? Shida nini?
Dada Lina.
Lina? Sasa hivi kumeshapambazuka. Twende tukaongee.
Vipi yule binti uliongea naye?
Ndio baba, nimeongea naye. Japo anaonekana anapitia kwenye magumu sana. Na nimemshauri asiache maombi. Na sisi tujitahidi tufunge kwa ajili yake.
Ni kweli, maana hata leo sijamuona kanisani.
Ndio baba, inaonekana ana dharura. Japo sijapata taarifa zake.
Sasa inabidi uwe karibu naye ili unampa faraja.
Natumaini nyie ndo wala sadaka za waumini. Mnashangaa nini? Okay, sijaja kupoteza muda hapa. Nadhani mnamjua Lina. Ila hamjui kama mimi ndo bosi wake. Yaani kiufupi, nimechoka kuibiwa pesa alafu anakuja kuwashibisha nyie matumbo yenu. Matapeli wakubwa nyie.
Sasa siku atakapo nyanyua ngwara zake kuja kwenye hicho kibanda chenu cha umbea umbea, ndio siku ambayo mtaanza kumlipa mshahara.
Mapambano tulikuwa tunaona kwa jirani, sasa anasogea upande wetu. Twende tuingie kwenye maombi.
Ase, huyu Mungu huyu.
Dada.
Wewe hujakoma tu, ukumbuke kilichokutokea. Ila
Dada Lina, nimekuja kukupa taarifa kwa sasa hivi nimehifadhiwa pale kwa mtumishi Michael.
kwa ndo unaishi pale siku hizi?
Hata ili shati unaloliona kanipa yeye.
Yaani mchungaji Michael na mama mchungaji, Mungu kawajalia moyo wa kipekee, hawabariki sana.
Ila siku sisahau, ilikuwa ni ya moto kwelikweli.
Bosi huyo. Ah, nakutania, kumbe bado muoga eh?
No. Naomba nisamehe.
Una bahati haupo kwenye mfumo, ila nitahakikisha unajuta kwa hiki ulichokifanya.
Naomba nisamehe bure dada yangu. Nategemewa nyumbani. Nimekosa kufanyia usela. Naomba nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Nitakusamehe endapo utanifanyia kazi yangu.
Eh? Sawa.
Nashindwa kuzuia kukushukuru. Moyo wangu unanituma kila siku kushukuru. Asante sana mama yangu kwa msaada wako.
Wewe kila siku uchoki kushukuru. Joni, mimi ni kama njia tu, ila wa kushukuriwa ni Mungu. Inabidi ufanye mpango wa haraka ili tujuane na ndugu zako kwa karibu, maana sisi tunamjua Rina tu, ili ikitokea dharura tujue wapi pa kuanzia, maana sisi ni binadamu.
Sawa, ngoja nionane na dada Lina, maana yeye ndiye ana mawasiliano na watu wenye mitindo. Mimi nilivyokuja ndivyo nilivyo.
John! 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 Yesu wangu, umefanya nini jamani mtoto wa watu? John! Mume wangu John. John sikapata na nini jamani?